Kijiji kikubwa sana, wewe unaonaje?
Ah, patamu kweli.
Mhm.
Moja ya vitu ambavyo vinanivutia kabla sijaanza kuzungumza na wewe zile za ndani, ni ile setup ya majengo.
Yeah. Aha. Yeah.
Lakini hizi ni nyumba tulikuwa tunaziona kwenye TV, yani Umarekani fulani hivi.
Umarekani mwingi.
Ya Umarekani ni mwingi sana.
Aha.
Natamani kusikia kutoka kwako.
Yeah.
Ushare na mimi, ushare na yule mtazamaji, lakini ushare na watu wote ambao pengine wanalala.
Yeah.
Unajua kuna kulala na kupumzika.
Kulala na kupumzika.
Yaani kuna watu wako kaburini ila hawajui kama wako kaburini.
Okay.
Ehe, unalalia kitanda chuku chuku chuku, kitanda kinalia hicho kitanda, eti kitanda cha chuma. Ehe, na huo mninga atalalia nani?
Aha.
Anyway, natamani ushare experience yako.
Yeah. Mm.
Kipi kimekuvutia? Nini unatamani kushare na watu wote wanaokusikiliza au wanaokutazama sasa hivi?
Unajua kwanza muonekano wa nje waga ndo kila kitu kabla hata hujafika ndani.
Ewa.
Cha kwanza kilichonivutia zaidi ni mazingira ya nje.
Aha. Aha.
Kuanzia maua, kuanzia ule ukijani ambao kwa jiji la Dodoma wengi hawategemei.
Yeah. Yeah, yeah.
Yaani kunaonekana kama wanasema huku ni semi desert.
Aha.
Jangwani kule hamna miti, hamna nini, lakini kwa hapa Villa Home Apartments ukiingia unaona ni tofauti kabisa, yani ni kama vile umeingia kwenye kadunia chako mwenyewe.
Yeah. Aha.
Kwa mazingira ya nje kwanza yamenivutia sana, ikiwa ni kitu cha kwanza.
Wow.
Kuanzia majengo, maua kama nilivyokuambia, nikianza na pavement tu chini, nikiwa muumini mkubwa sana wa kutembea peku.
Yeah.
Kwa hiyo nimeona kama naona kama nimepata uwanja ambao naweza nikatembea peku, sikanyagi mchanga, hamna udongo, hamna maji maji.
Okay. Una enjoy. Yeah, yeah.
Kingine kilichonivutia zaidi ni majengo vile yamepangiliwa, zile apartment vile zimekaa.
Aha. Yeah.
Yaani mazingira yanaakisi ile Villa Home.
Yeah, yeah.
Yaani you feel like home. Mimi nilivyoingia I felt like home.
Yeah. Ingekuwa inawezekana nipewe nafasi, yani bosi wangu angeweza kunipa nafasi ya kubaki Dodoma au kuchagua pa kuishi, mimi ningeendelea kubaki Villa Home Apartments.
Aha. Yeah. Okay.
Yani ni sehemu ambayo inakupa ujione unalo kusudi la kuishi, unalo kusudi la kufurahia dunia, yani unajisikia uko comfortable.
Mhm. Yeah.
Ukiangalia aina ya kazi zetu sisi watu wa media, unatumia akili nyingi kuwaza vitu vipya.
Mm. Sana.
Lakini bwana ukiwa Villa,
Ukiwa villa ni hatari bro.
kile kitanda bana, testi mitambo. Sio unaenda kitanda.
Ah, naona umeanza na kitanda.
Sasa unajua moja ya vitu ambavyo mimi navithamini kwenye maisha yangu yote, sehemu ya kulala.
Mhm. Yeah.
Kwa sababu ninaporudi nyumbani natoka kwenye shughuli zangu, nasema naenda kupumzika.
Uh-huh.
Kwa hiyo unaenda kupumzika wapi? Haupumziki sebuleni, automatically unapumzika wapi?
Yeah.
Chumbani.
Chumbani.
Lakini ukiangalia setup za vyumbani, wamekuwekea sofa, wamekuwekea bilika hapo kwa ajili ya kutengeneza kahawa.
Mhm. Yeah. Mhm. Tengeneza kahawa.
Na ni zote zinapatikana, sukari iko hapo, kahawa iko hapo, kila kitu kiko pale.
Ehe.
Lakini internet sio ya kwenda eti utoke chumbani uende kutegesha mahali.
Mm.
Pale pale ulipo unaipata mnara mzima 5G yote.
Pale pale ulipo. 5G ya.
Kingine ambacho nimekipenda chumbani, mito ya kutosha.
Mito ya kutosha.
Ya, yani unaenda mahali wamekuwekea kamto kamoja au vimto viwili.
Hapo kweli.
Wakati kuna style zingine zinahitaji mito mingi.
Ukusanye kusanye mito.
Yani hata kama unalala peke yako kama upanga, unaweza ukatumia ule mto ukakumbatia mito.
Ukakumbatia.
Ya, na mambo yakaendelea. Kingine nje sasa. Mimi hakuna kitu napenda kama maua.
Okay.
Yaani mimi ni mtu ambaye ninapenda maua sana.
Yeah.
Na nilikuwa nawaza, Dodoma tunaenda kukaa huko tutakaaje? Yaani mimi nisipoona maua yani sijisikii vizuri.
Mhm.
Lakini nilivyoingia hapa nikakuta wow, niko Red Garden.
Uko Red Garden, ya bustani nyekundu.
Ya, kwa hiyo ni sehemu ambayo mimi natamani kwa mtu yeyote anayekuja Dodoma.
Mhm. Yeah.
Kwa mtu yeyote anayekuja Dodoma, iwe kikazi, kibiashara, una mkutano wako, sehemu ambayo unaweza kupata pumziko, lakini unataka kurefresh, una Una mazungumzo let's say na mwenza wako, mnataka kupanga vitu, kuna watu kwenda honeymoon, watu wamefunga harusi.
Yeah.
Sehemu hii ni sehemu muhimu sana ya kuja kupumzika na mwenza wako.
Muhimu sana.
Kingine, utulivu ni wa hali ya juu sana.
Utulivu wa hali ya juu.
Ulinzi, imagine tuna ulinzi wa aina hizi, yaani mpaka sasa hivi mimi nimebaini ulinzi wa aina tatu, kwa maana kwamba tuna ule ulinzi wa zile kampuni za walinzi yani mlinzi mtu, lakini tuna ulinzi wa umeme, eh?
Wa aina tatu. Aha. Yeah. Aha.
Lakini tuna ulinzi wa CCTV camera, eh?
CCTV camera, yes.
Hata ukipaki gari lako unakuwa uko comfortable na amani.
Kwanza ni za kutosha.
Yeah.
Yeah, so nimeshika kwanza kipeperushi cha Villa Home Apartments.
Surely.
Kinakwambia enjoy a luxury experience.
Aha.
Enjoy a luxury experience.
Aha.
Na mkishasikia luxury maanake ni maraha, yani yale maburudani ya kiluxury zaidi. So hapa kwanza kwenye kipeperushi hichi kuna picha za majengo, hizo apartments zenyewe, alafu kuna picha ya chumba hapa ambayo utaona kuna kitanda, alafu pia kuna kabati. Unajua tusahau kumention chumbani.
Yeah.
Kuna kabati ambalo lina kioo full, yani ukiingia tu pale wewe unaanza kujiona kwanza. Hicho kingine kimenishika mimi sana kwa sababu kioo, yani mimi ndo hii hapo umenikamata. Alafu kuna picha nyingine tena ambayo hapa sasa ni ndani ya apartment, ndani ya apartment pale kuna sebule imewekwa hapo na furniture zake.
Aha. Yeah.
Alafu pia kuna picha ya jikoni. Jamani, jikoni kwa Villa Home Apartments jiko ni amazing sana.
Kwa hiyo fika, tunakualika, karibu sana, tembelea hizo social media zao, nenda Instagram, wako very active Instagram, andika Villa Home Apartments, alafu utawafollow pale wa DM kama una maswali yote, lakini namba za simu ziko kwenye bio ya kwao.
Very active.
Karibu sana Villa Home Apartments Dodoma.